Okay, jina langu ni Timothy Tukei, kinara wa vijana Rongai. Mwanzo kabisa ningependa kushukuru MIDRIFT kwa mafunzo ambao wametupatia. Sisi kama vijana wa Rongai, kuanzia leo na kuendelea tutakuwa tumebadilika, tutakuwa ambassadors dhidi ya amani Rongai na Kenya nzima, kwa sababu sisi kama vijana tumesahaulika tangia mwanzo, ile hali wanasahau vijana ndo wachezaji bora kwa kukivuruga amani na kukitunza na kuilinda amani. So pendekezo langu, ningependa forums kama hizi zikuwe mob, at least vijana wakuwe empowered na wanapatiwa hiyo civil education, wasijiunge na vikosi vya kimagaidi kama Al-Shabaab tulivyosikia mwanzo. Neno yenyewe Al-Shabaab imetumika vibaya, ili hali inamaanisha kikundi cha vijana, lakini wengine wamechukulia hiyo jina Al-Shabaab kuwa kikundi au kitengo ya kigaidi. So nikiongelea mambo na ajira, vijana at least wakuwe wanakuwa considered kwa serikali kwa mambo na ajira, kwa sababu wakati wanakaa bila kazi unakuta wanakuwa na hiyo mawazo ya kutenda maovu ili wapate riziki yao ya kila siku, kwa sababu yeye ni mwanadamu, mwili yake imetengezwa kwa damu na nyama. Akikosa riziki siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, atachukua hatua ambao unajua ni hatua ya kumdhuru mwenzake ili apate riziki yake ya kila siku. Nashukuru MIDRIFT sana kwa mafunzo ambao wametupatia. Najua kutokea leo vijana tutakuwa ambassadors kule nje kuelezea wenzetu on how to be part and parcel of security. Mimi nilichukua mentorship, kwangu ni kama passion. Sihitaji kulipwa na yeyote na sikomi kuwaelezea maovu ya kutumia mihadarati, madawa za kulevya, kwa sababu mkono wa sheria upo na hatuwezi taka kuhangaishana na vijana ati unashikwa unafungwa kwa sababu ya kutumia madawa za kulevya. Mwili yako ni chombo ya Mungu na uitumie vizuri. Haijatengezwa kutumia pombe, sigara, unakula mogoka hadi unasahau kutumia mboga za. Ukihisi unataka kula mogoka, nenda chuna mboga za kienyeji kula naye kwa sima kama itamaliza ile hamu. Asante.